Kuongeza bei ni solution mojawapo, lakini fanya research yako kabla kuongeza kwamba je, majirani zangu ambao wanatoa service au huduma ile ile na wao wameongeza? Kwa sababu inawezekana kwa watu wote wanne wewe tu ndio umeongeza, lakini wanatoa bidhaa sawa.
Na ndio maana watu hawaji, kielele tu.
Na ukuta vyakula vyao vizuri kushinda chako.
Ndio.
Kwa hiyo watu watakukimbia, wataenda kwa wale wengine ambao wamebaki kwenye bei ile ile ile.
Kwa wengine.
Lakini solution ambayo unaweza ukafanya, tafuta chanzo kingine ambacho unaweza ukakiongezea pale kwenye kitu unachokifanya.
So what do you do sasa, Rodrick?
Kwa mfano, kama wewe ni mamalishe, mfumuko wa bei umekuathiri, usisubiri tu mteja aje kwako, anza kufanya delivery.
Ehe, hapo hapo Rodrick.
Wafate, wafate mamalishe.
Yes.
Wafate wateja. Kwa sababu gani?
Mhm.
Kuna package tofauti ya mteja anayekula kwako na yule uliyemfuata. Yule ni VIP.
Ndio.
Na kwa sababu hataki kupoteza muda wake, anataka kumletea chakula, yupo tayari kulipa 3,000
Ai, ndio wapo.
Zaidi. Yes.
badala ya 2,000.